Tunashukuru kwamba tumekuja kutembelea eneo hili ambapo serikali imekusudia kujenga mji wa Tanzanite, Tanzanite City hapa Mererani. Na haya ni maono ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa nayo ya kuifanya Mererani ipate hadhi yake kama eneo ambalo madini ya Tanzanite yanachimbwa. Sababu ni ukweli usiopingika kwamba kila mahali wana rasilimali ambayo inawasaidia kubadilisha maisha yao. Ukienda Geita mji ule umechangamshwa na dhahabu. Ukienda maeneo mengine ambako kuna maziwa, miji yao imechangamshwa kutokana na uwepo wa maziwa. Na watu wa Mererani Tanzanite yao lazima iwasaidie kubadilisha maisha yao na kuifanya Tanzanite City iwepo hapa Mererani. Kwa hiyo tumekuja kutembelea mradi huu, tumekuta wajenzi wanaendelea. Tunashukuru kwamba hatua inapigwa, wako 6%, tunaamini wataongeza kasi zaidi ili tuweze kufikia lengo ambalo Mheshimiwa Rais analo la kujenga mji huu. Furahi kwamba tumekuwa na mkutano mzuri na wachimbaji MCA, Mererani Controlled Area Committee, ambao tumezungumza mambo mengi ya udhibiti wa biashara ya Tanzanite na mashaka mashaka ambayo watu wanayo, na kuhakikishia tu kwamba serikali ya awamu ya sita kazi yake kubwa ni kumfanya kila Mtanzania anayeweka fedha kwenye biashara ya madini fedha yake inarudi na kupata faida. Tutawatengenezea mazingira ambayo kila mmoja atafurahia kuingia kwenye sekta hii na kuondoa vikwazo vyote ambavyo tunaendelea kuvipata. Kwa hiyo hata regulation na sheria na kanuni hatutatunga bila kuwashirikisha watu. Kwa hiyo tutakuwa kwenye hatua ya kushirikisha makundi mbalimbali ya kuhakikisha kwamba kanuni tunazotunga basi ni zile ambazo watu wote wanazifahamu ili wajue wanaongozwa vipi kwenye sekta. Utaratibu wa kujifungia mtu mmoja akatunga kanuni ikaje kaathiri mamia ya watu na wenyewe tunadhani sio utaratibu mzuri, ni lazima kushirikishana kwa pamoja. Kwa hiyo hayo ndio kwa kifupi tumekuwa na.
Chukua nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza kwa kuamua kwamba biashara ya madini ya vito ya Tanzanite yataendelea kuchimbwa, kuongezewa thamani na biashara yenyewe kufanyika katika mji wetu wa Mererani. Lakini kwa namna pekee kuonyesha kwamba kauli yake inaendana na vitendo vyake, tunampongeza Mheshimiwa Rais kwamba ameshatoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa jengo hili ambayo itakuwa ndio kituo cha kimataifa cha kufanya biashara ya madini ya vito ya Tanzanite. Na nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Madini Daktari Biteko kwamba ameamua, amekuja mwenyewe kufuatilia utekelezaji wa maelekezo ya Rais, na zaidi ameweka milango wazi ya wadau wa sekta ya madini hasa ya Tanzanite kutoa maoni katika kanuni zitakazotawala biashara ya madini ya vito. Uamuzi wa ushirikishwaji utafanya kila mdau aweze kutoa maoni ili tuweze kutoka na kanuni bora zaidi zitakazoishi kwa muda mrefu na ambazo zinaweza kutuhakikishia kwamba biashara hii itakuwa ni salama, nchi itapata mapato yake, wafanyabiashara watapata mapato stahiki, halmashauri itapata stahiki yake, na kwa maana hiyo tutapiga hatua kuendeleza yale ambayo Rais amekusudia kuwatendea au kuwafanyia Watanzania katika awamu yake ya sita ya uongozi wa taifa letu.
Naitwa Juma Kiaramba, ni manager wa shirika la nyumba la taifa mkoa wa Kilimanjaro, lakini vile vile naangalia mradi huu ambao uko mkoa wa Manyara. Niseme tu kwamba kwanza tumefarijika na ziara ya Mheshimiwa Waziri pamoja na ujumbe wake. Mheshimiwa mbunge amefika hapa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya amefika hapa, tumepokea maelekezo aliyoyatoa, na mimi kama manager wa mkoa nitayachukua ambayo naweza kuyafanyia kazi nitayafanyia kazi, na mengine pia nitayafikisha kwa mkurugenzi mkuu wa shirika la nyumba ya taifa. Kwa hiyo naahidi kwamba nimepokea maelekezo yote na tutayafanyia. Mradi wetu ni wa miezi 15, lakini tumeshamaliza miezi mitatu. Kwa hiyo sasa hivi tumebakiwa na miezi 12 ambayo kwa plan ya ujenzi tulionayo tunatarajia kumaliza tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 2023 ndio tunatarajia kumaliza mradi wetu.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.